Meneja wa Aden Palace Hotel Mwanza. Sisi kila Jumamosi asubuhi saa 12 kamili tunaanza mazoezi ya jogging, kukimbia barabarani. Sasa siku ya leo tulikuwa tuna ruti ya kukimbia kwenda njia ya Kiseke. Sasa wakati tumefika maeneo ya kuna stendi moja inaitwa Mzambarauni, tukasikia, yani mimi nilichosikia tu ni kishindo cha kugongwa kwa nyuma, then nikawa nimeanguka chini na kama kupoteza fahamu. Baada ya muda sasa nikazinduka na kuangalia sasa kukuta wenzangu wengi ambao wameanguka na wenyewe barabarani. Baada ya kuangalia nikaona kuna ambao wamevunjika na kuna ambao walikuwa wanaonekana kama wameshakufa. Ndio sasa nikachukuliwa kuletwa hospitalini. Tulikuwa watu zaidi ya 30.
Naomba ishughulikie hili swala kwa sababu watu wanaenda miendo kasi sana, ndio maana unakuta ajali zinatokea kwa sana. Kwa ushauri wangu, hao ambao wanaenda jogging watafute viwanja maalum wao wanafanya mazoezi.
Kea majeruhi 16. Majeruhi hawa walipata ajali eneo la Sabasaba walipokuwa wanafanya mazoezi barabarani asubuhi. Kwa hiyo tulivyowapokea tumepokea majeruhi 16, kati yao wanawake walikuwa wawili, wanaume walikuwa 14. Kwa hiyo kati yao majeruhi 16, 8 tuliwapeleka Bugando, 7 wamelazwa katika hospitali yetu na mmoja ameruhusiwa. Na marehemu tuliowapokea kutoka kwenye hiyo ajali ni watano, walikufa pale pale baada ya kugongwa na gari. Na marehemu mmoja amekufa katika hospitali yetu hapa kwa sababu alifika alikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Pengine hali zao zinaendeleaje sasa hivi?
Hawa 7 ambao wamelazwa katika hospitali yetu wanaendelea vizuri. Tayari wamepata matibabu na tunaendelea kuwapa matibabu zaidi.
Maeneo haya ni barabara ya Kiseke, maeneo ya Lumala, karibu na shule ya sekondari ya Lumala, ambapo gari namba tango 476 DZL aina ya Toyota Hilux Double Cabin ikiendeshwa na dereva ambaye hajapatikana iliwagonga watu vijana ambao walikuwa wanafanya mazoezi ya jogging ambao ni klabu ya Aden Palace na kusababisha vifo vya watu 6, majeruhi 10, lakini pia na uharibifu wa gari. Aidha, vijana walikuwa wanafanya mazoezi kama ilivyo ada. Kila Jumamosi huwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Walianza asubuhi saa 12:30 wakielekea mitaa ya Kiseke. Walipofika mitaa hii walikutana na uyaji wa barabara hizi ambazo ajali imetokea. Kwanza barabara hii ni nyembamba, kwa hiyo wawe makini wanapotumia hizi barabara, lakini pia kwa waendeshaji wa vyombo vya moto. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo ni siku ya watu wanafanya mazoezi ya kuimarisha afya zao za mwili. Kwa hiyo wachukue tahadhari zote kwa watu wanaotumia hii barabara ili kuto kusababisha maafa au majeruhi kama ilivyotokea. Aidha, watumiaji wanafanya mazoezi wachukue tahadhari zote, ikiwa ni pamoja na kuwa na mshika vibendera kwa kwanza na wa mwisho, ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika salama wanafanya mazoezi yao, pamoja na Makongoro Mayanda na Peter Frederick, Shadrack Safari, Selemani Daudi, Hamisi Waziri na Amani Matinde, wote ni wanaume. Imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Kwa hiyo niwaombe wananchi wale waliopotelewa na ndugu zao wafike pale kwa ajili ya kutambua hiyo miili. Uchunguzi awali unaonyesha kwamba huyu aliyewagonga alikuwa mwendo kasi, lakini kwa bahati nzuri juhudi za kumpata mara baada ya kuwa ametelekeza gari katika sheli mojawapo katika eneo hili na kukimbia zinaendelea.